Shukrani sana Wanyonyi kwa taarifa hiyo. Watu wanane ama watu wanne samahani, wamefariki na wengine watano kujeruhiwa vibaya katika mashambulizi mapya ambayo yamehusishwa na mzozo wa jamii katika kijiji cha Shirshir, kaunti ya Mandera. Taharuki ngali imetanda katika eneo hilo ambalo wakazi wake wengi ni kutoka jamii ya Degodia. Baadhi ya wenyeji wamebaki bila makao baada ya nyumba zao kuteketezwa moto na wengine kuporwa mali zao na magenge ya watu waliowashambulia. Shambulizi hili ni la tatu kutokea tangu makubaliano ya amani kutiwa saini na viongozi kutoka jamii za Degodia na Gare. Tukio hili pia limejiri wakati ambapo viongozi kutoka jamii hizi mbili wanapiga guu katika maeneo ya Ramu na Takaba wakihubiri amani. Katika makubaliano ya amani yaliyotiwa saini, jamii hizi pia zilikubaliana kwamba yeyote atakayekiuka makubaliano hayo atatozwa faini ya shilingi milioni 10. Serikali sasa inapanga kuanzisha mpango wa kuwapokonya silaha wenyeji ili kuzima mauaji yanayoendelea. Walimu wamesisitiza kuwa mkataba wa mwaka 1997 ni halali na lazima utimizwe, la sivyo mgomo uendelee. Wakimjibu waziri wa elimu Jacob Kaimenyi aliyetilia maji mkataba huo jana, katibu mkuu Mudzo Nzili na mwenyekiti Wilson Sossion wamesema kuwa marupurupu ya nyumba na huduma ya afya yanastahili kulipwa mwisho wa mwezi huu wa Juni. Aidha, wanamtaka waziri wa leba kuongoza majadiliano kati yao na kusema kuwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi anajipa majukumu yasiyokuwa yake. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Ilikuwa zamu ya walimu kutoa majibu kuhusiana na kauli ya waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kuhusu mgomo wao ambao afisi yake imefutilia mbali kilio cha kutimizwa kwa mkataba wa mwaka 1997 kuhusu marupurupu.
Tunaitwa tuambiwe tunawalipa pesa hizi kwa hili na hili na hili within, katikati ya hili legal notice number 534, hapo tunakubali. Lakini kama tunaitwa tukaanze tena kujadiliana mkataba mpya, unataka walimu waajiriwe vipi? Unataka hapana, mambo mapya yangoje.
Kulingana na walimu, mkataba huo umebakisha deni la marupurupu ya nyumba, usafiri na huduma ya afya ambayo inastahili kulipwa mwishoni mwa mwezi huu wa Juni. Na kulingana nao, mkataba wa mwaka wa 2003 ni njia ya serikali kukwepa kulipa deni.
Serikali tangu tuingie katika mkataba wa 1997, kila ikifika wakati wa kuwa wanataka kulipa, wanaleta mkataba mwingine. Kulikuwa na mkataba 90 wa 90, number 162 ukaondolewa, ukaja mwingine ukaondolewa.
Licha ya kuwa walimu wanasema wako tayari kujadiliana, wanamtaka waziri wa leba Kazungu Kambi kuongoza majadiliano hayo.
There is one cabinet secretary whom we wonder whether he even understands what a CBA means. The cabinet secretary for education, who has even threatened to stop the teachers' salaries. He must be conversant with the labor laws.
Waziri wa leba ndio tunasema arudi kwa mafaili yake, aangalie majukumu yake na asiwe wa kufuatafuata mwenzake, kwa sababu kila mmoja ana majukumu yake aliyopewa ya kikazi. Sio kuwa mwenzake akisema east anasema east, akisema west anasema wewe kwenu ni wapi?
Aidha, walimu wamesema kuwa wanatarajia kulipwa mishahara yao ifikapo Julai tarehe 1, la sivyo wasusie hata majadiliano yenyewe. Mashirima Kapombe, KTN Leo.